Na wawakilishi wa Tanzania kimataifa, ambako mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club kesho Jumamosi watashuka dimbani kuikabili Nkana FC katika mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza ya klabu bingwa Afrika, mchezo ambao utapigwa Kitwe nchini Zambia. Simba ambao waliwasili mapema nchini Zambia kujiwinda na mchezo huo ambao ni muhimu zaidi kwa upande wao kwa kuwa wana lengo la kuingia hatua ya makundi msimu huu. Wanasema kwamba kupitia kocha wao, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems anasema kuwa kwenye mchezo huo wa kesho watajitahidi kuhakikisha wanapata ushindi licha ya kuwa wanajua Nkana ni timu nzuri na ushindi walioupata kwenye mechi iliyopita dhidi ya Mbabane Swallows imeendelea kubaki kuwa ni kumbukumbu kwao.
Qualification against Mbabane, it's already
Kufuzu dhidi ya Mbabane imebakia kumbukumbu.
now we are focused on this game, and we know we will face a tough opponent because Nkana, it's a good team.
Sasa hivi tunaangalia mchezo huu na tunajua tunakutana na timu nzuri ya Nkana ambayo lengo lao ni kuingia hatua makundi.
We have the same target, so that's why, as I said, it's a game, it's 50-50, and I think that people and fans will see good game tomorrow and also next week in Dar.
Tuna malengo sawa, ndio maana mchezo unaonekana ni 50-50. Nadhani mashabiki wataona mchezo mzuri kesho.
The morale is, of course, is very high, and
Morali iko juu. Naweza sema mchezo wa kesho hauwezi kuwa rahisi, lakini kama wachezaji tunajua hii ni kazi yetu.
the game tomorrow it will be not easy. But as players, you know, it's our job to make sure that
Tutahakikisha tunajitoa kwa uwezo wetu.
we do our best.
Mashabiki wa klabu ya Simba wanaoelekea mjini Kitwe kuisapoti timu yao ya Simba kwenye mchezo dhidi ya Nkana FC ya Zambia wamepata ajali kilomita chache kutoka mji wa Ndola baada ya basi waliokuwa wakisafiria kugonga lori kwa nyuma. Sababu ya ajali hiyo inaelezwa kuwa ni gari mbili aina ya Scania zilizokuwa mbele yao kusimama ghafla bila kuonyesha ishara yoyote, hali iliyopelekea basi la Simba lilobeba mashabiki hao kugonga nyuma ya lori hilo. Katika ajali hiyo mashabiki wachache wamepata michubuko kiasi, lakini hakuna madhara makubwa yaliyojitokeza kwa mashabiki wao.